Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Chanzo cha ugomvi ilikuwa ni nini? Kwa sababu watu wengi wamekuwa wakizungumza yao huko nje, lakini hawafahamu chanzo hasa cha haya marumbano ni nini hasa.
Mimi mpaka sasa mpaka leo sijajua chanzo ni nini. Mimi binafsi tu.
Ndio.
Lakini mimi naamini nikaamini ni wakati ambao utafika sehemu utaisha, na hakuna marefa anakosa ncha.
Ndio.
Kwa hiyo ni wakati utaisha.
Ndio.
Kwa hiyo usitaka kutafuta chanzo, sababu ukisema unaanza kutafuta chanzo itakuwa miongoni na mimi nitatengeneza chuki kama aliyotengeneza yeye labda.
Ndio.
Kwa hiyo sitaka kutafuta chanzo, nikasema kama imetokea kweli nina ugomvi naye kama watu wanavyosema, kweli nina ugomvi naye kama yeye nafsi yake itakuwa inasema hivyo, basi naamini itafikia mwisho.
Ndio. Wakati mkoji mmoja haujawahi kulumbana hata dakika moja na Hassan Mwakinyo?
Sijawahi.
Hamjawahi kupishana hata maneno?
Hatujawahi kupishana hata maneno.
Sasa mbona kama kuna kitu hapa hakiko sawa? Kwa sababu kwa namna ambavyo Hassan Mwakinyo anazungumza kupitia media ni kama kuna kitu ambacho kiko nyuma hakifahamiki ni kitu gani.
Sasa mimi mwenyewe natamani siku moja aongee ili na mimi nipate kujua. Unajua mkosaji, yani nikikukosea siwezi kujua kama nimekukosea pasipo kuniambia kama nimekukosea.
Sahihi.
Ya, kwa hiyo natamani siku moja naye azungumze angalau nijue, nipimie na alichokiongea ni kweli mimi nimekosea, nipate kuomba radhi. Yeah.
Hili tukio ni kwa mara ya kwanza linatokea katika mchezo wa boxing ama mchezo wa ngumi. Kuona fight ama main card inaharibika baada ya bondia kuweza kutoa nje. Nataka nisikie kauli kutoka kwako. Ilikuwa ni sahihi kwa Hassan Mwakinyo siku ile kuweza kuleta mambo binafsi ya familia ama ugomvi wa familia katika kazi?
Yaani kwanza kabisa nikukatishe, sio ya kwanza main card kuharibika. Iliharibika ya Selemani Kidunda na ule Mkongo ya kwanza.
Ndio.
Ya pili juzi Dula Mbabe pia imeshindikana.
Dula Mbabe ndio.
Ya tatu ni Hassan Mwakinyo.
Na nasemea kutokana na masuala ambayo hayahusiani na kazi, sio ya kimkataba kabisa.
Yeye kwani Kidunda salisaini kila kitu? Lakini hakutokea.
Ndio.
Akasema naumwa, na yeye naye hakutokea, akasema na mambo yake. Lakini japokuwa Kidunda yeye siku moja sijui alikuja sio hakuja, sijafuatilia sana.
Ndio.
Sawa, yeye siku moja naye alikuwepo. Kwa hiyo mimi ninachosema tu mabondia ya Tanzania wote kwa ujumla, yani hii tabia inabidi tuiache kwa sababu tumelewa sifa sasa. Tumelewa sifa. Yaani tumelewa sifa vipi? Unajua watu sasa washaanza kujiona wao ni bora, alakuwa hawana hela ya kufanya kuwa bora. Sawa. Kwa hiyo cha muhimu mabondia wenzangu au wakubwa zangu, hilo swala la kupewa main card na kukimbia, at least mtarudisha tena nyuma, sababu hapa tupo kwenye asilimia 30 ya kushawishi masponsa kuingia kwa wingi.
Ndio. Ndio.
Sasa asilimia 30 nyinyi mpatana vichwa kwa kukimbia mabondia wenu.
Ndio.
Wewe ukijisi bondi game ni ngumu, iairishe mwanzo kabisa huku.
Usichoshe watu.
Usichoshe watu. Wewe bakia siku mbili siku moja kupanda bondia utokee ulingoni.
Ilikuwa imebaki masaa mzee.
Kwa sana kwa Kidunda napo.
Ilikuwa kama siku mbili hivi.
Ndio hicho wa mapema ni wiki tu. Sababu bondia si wapewa bwana, na bwana utacheza naye huyo.
Ndio.
Sawa, naomba ni muda kidogo.
Ndio.
Ni siku tatu mbili ushamjua bondia huyu unamweza au simwezi.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo sasa inakuwaje wewe unakuja mpaka siku mbili au siku tatu zinaisha wewe ndo unaongea bwana mimi sitaki.
Ndio.
Inakuwaje? Kwa hiyo itakuwa ni mtihani kwa upande wa masponsor, sababu sponsor ana kizara zake.
Ndio.
Na promoter anapotoka kutafuta sponsors, sawa, anapoingia mkataba anapopewa hela, haimaanishi kama game isipokuwepo anarudisha hela, hapana, harudishi hela.
Ndio.
Sababu ile ilikuwa promoter ameshachanganya kwenye matumizi ya game. Kwa hiyo inakuwa sponsor ametoa hela pasipo kufanywa kazi.
Ndio.
Kwa hiyo kidogo itatushusha. Kwa hiyo ninachoomba mimi mabondia zetu, sawa? Ukijihisi mtu mwezi, sema mapema, sawa? Ukijihisi una bifu na watu binafsi, sema mapema kabisa. Kwa msitizo, bwana mimi hapa nikitokea hivi sitocheza.
Ndio.
Sababu huwezi kuleta biashara za mtaani, ugomvi wa mtaani huku, sawa, ukauleta kwenye ringi.
Ndio.
Sijawahi hata siku moja kumpokea mpinzani wa Hassan Mwakinyo kumleta kwenye ringi, labda itokee kwamba kwa nini huyu alikuwa kama ile Yanga na Simba, kwamba kwa nini wamepokea wapinzani wetu.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye game yetu asiingie, kama una kumbukumbu zako. Kwa hiyo watu wasiingie.
Ndio.
Na kwa hiyo watu wa Yanga walipoingia walipigwa, sikosei. Sijui watu wa Simba, sijui Yanga walipigwa pia yani. Kwa hiyo itokee vile yani sawa, lakini sijafanya hivyo.
Ndio.
Sawa? Na sijakuja kwa promoter kumwambia usimwandalie pambano mtu fulani sababu anajisikia, hapana, sija kufanya hivyo hapo.
Ndio.
Yaani masuala hayo yeye ndo angemfanya yeye, angeingiza huko vyote nini Kikaa sababu simemwingilia kwenye kazi yake, lakini ugomvi wa nyumbani, ugomvi sijui wa wapi. Haifai kuingia kwenye kazi. Ule ni utoto, ule ni utoto.
Malizane huko huko.
Achana habari za kitoto kabisa yani.
Unasema ule ni utoto. Kuna kitu ambacho nilifanya udadisi ama tafiti ya kuwa pengine Hassan Mwakinyo alihofia kutokana na performance yako. Mungu amekujalia uwezo, ukipata fight unashinda, lakini pia umekuwa na uwezo bora kweli kweli, unapokutana na mpinzani, mpinzani lazima ajute. Pengine anahisi unakwenda kuchukua ufalme wa mkoa wa Tanga.
Kwanza kabisa Mungu anijalia uwezo, ni kweli alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. La pili, mimi uzuri, mimi sio mshindanaji.
Sio mshindanaji ukimaanisha kauli gani?
Yaani sio mshindanaji kwamba mimi bana, mimi nipo tayari kukupa unachokitaka. Mimi najua ukweli wangu utabakia uko pale pale.
Ndio.
Mimi nikikuita baba wewe, japo hata kama nimekuzidi umri, mimi bado nitakuwa mimi mkubwa wako tu.
Ndio.
Haijalishi kama nikishakupa baba nitakuwa umenipokonya ule ukubwa wangu.
Ndio.
Hapana. Kwa hiyo kama anahitaji ufalme wa Tanga, yeye achukue tu. Chia?
Wala huna haja.
Wala sina haja mimi na ufalme wa sehemu yote ule. Mimi uwezo wangu baki pale, yani heshima yangu na uwezo wangu baki pale pale.
Ndio.
Kwamba wewe ndo mwamba, wewe ndo Colorado King. Wanaosema ni mashabiki, sio wewe.
Ndio.
Sawa? Na afika sehemu nasikia pia unawachukia mpaka mashabiki wanaosema mimi ndo Colorado King.
Ndio.
Lakini yote na yote tusameheane tulipokoseana.
Ndio.
Maisha yaendelee brother. Mambo yako kimtaani huko tumalizane makorora.
Ndio.
Lakini sio daa tena huko umevuka paka mkoa wewe uone kana tatizo hapo.
Unasema kwamba huhitaji ufalme wa aina yoyote. Unatamani siku moja promoter aweze kuwaita mezani, bwana, nataka fight kati ya Salim Mtango pamoja na Hassan Mwakinyo.
Mimi natamani au ikitokea.
Ikitokea promoter anawaita wawili nyie.
Ikitokea mimi ni mfanyabiashara. Boxing ni biashara. Ikitokea mimi ni mfanyabiashara. Na mimi fight rahisi sana kwangu nahisi.
Na uko tayari?
Hata leo hivi sasa hivi brother, kama una hela wewe weka tu.
Sasa utakuja kuchomoa
Sababu utakuwa angalia lako bwana, inabidi umtafutie askari kabisa.
Utafuta askari.
Akae kukimbia mara, akakimbia juzi tu.
Au sio? Bana, nataka nisikie kauli kutoka kwako. Baada ya sekeseke hili, mmehusishwa katika hili sekeseke mkiwa kama Mafia Boxing. Nataka nisikie kauli kutoka kwako, viongozi ambao wanaongoza, meneja, kocha, lakini umesema mna timu kubwa ikiwemo watu wa saikolojia. Pengine ni maneno gani wanawaambia, lengo ni msiweze kuondoka katika reli ile ambayo mmejiwekea, kwa sababu katika kitu ambacho kinaharibu watu wengi sana katika saikolojia ni mitandao ya kijamii, na mitandao ya kijamii ndio inakuza mabalaa na inakuza mazuri.
Yaani uzuri kwamba sawa Tunapotoka hapa tukaitwa kwenye interview, sawa Tunaambiwa kabisa marufuku kuongea swala fulani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sawa Maneno yako yakae kimsingi.
Huu.
Kwa hiyo tukienda kwetu tunakuwa tushalimitiwa. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana management anayemiliki mwenyewe inakuwa ni vigumu.
Ndio. Ndio.
Sawa Kuna msemo mmoja kidini unasema mwenye kuongea sana ni mchache wa kufikiri.
Sahihi.
Sawa, sababu unapoongea utaongea mpaka utapitiliza.
Na wahenga wakachagiza tena wakasema usinene ukamara.
Usiongee ukamaliza. Kwa hiyo ndio inavyotokea. Kwa hiyo ifike sehemu yani kwenye maisha yako upate mtu akukwambia hapana na kweli ikawa hapana.
Ndio.
Ifike sehemu mtu akwambia acha na kweli ukaacha.
Ndio.
Ifike sehemu mtu akwambie sawa na kweli ukasema sawa. Kwa hiyo utafanikiwa daima. Wenye Mafia Promotion na msemo mmoja akwambiaje? Fuata maelekezo utafika.
Fuata maelekezo?
Utafika.
Fuata maelekezo utafika. Nataka tumalizie na kitu kimoja kizuri sana. Kuna mabondia wengi ambao wamepita katika career hii ya ngumi. Bondia gani ambayo unasema mimi na appreciate, namkubali huyu na huyu, yani tukimweka anaweza kawa icon ya Tanzania?
Rashid Matumla.
Rashid Matumla.
Mzonge Hassan.
Kwa nini Matumla? Kwa nini Matumla?
Ni bondia ambaye ameshafanya maajabu kwenye amateur mpaka pro.
Ndio. Ndio.
Shabani Magoma ni bondia ambaye ameshafanya maajabu kwenye amateur mpaka pro, ameleta mkanda wa IBF duniani yani.
Ndio.
Ni katika mikanda minne mikubwa, mmoja hapo amechukua kuleta huko.
Ndio.
Alifanya maajabu. Ya Hassan Mzonge mpaka leo ni kocha wa timu ya taifa Ngome.
Ndio.
Na wengineo kibao tukina Mwambea Bakari, kina Haji Pera, ni wapiganaji wakubwa kabisa yani. Kwa hiyo mimi ni watu ambao kwanza kabisa nawafuatilia, sawa, na wameishi vipi na watu na wako vipi.
Ndio. Ndio.
Kwa nashukuru Mungu kwa hilo.
Salim Mtango, zungumza na Watanzania kuelekea career yako, lakini pia kujiandaa kuelekea fight zako ambazo zinafuata siku za mbeleni. Lakini nimeona katika mtandao wako wa Instagram na mitandao yote ya kijamii ambayo anaihost Salim Mtango, mazoezi yamekuwa ni magumu mpaka mpinzani ana hofu na anahofia huyu nikija kukutana naye si nitakaa siku.
Yeah, tunafanya vile kwa sababu hapa Bongo unajua mtu asipokuona tu anaanza namtaka mtu fulani, namtaka mtu fulani. Kwa hiyo nakuonyesha kama usiponiona basi nipo huku.
Ndio.
Sawa, kaa pembeni kabisa sababu kuna watu wenye level yangu unawachelewesha, watakiwa wafike.
Ndio.
Tumalizane nao tuende mbele sababu umri humsubiri mtu.
Ndio.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.